Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe bwana na wengine wote ambao basi wamekuwa wakitufuatilia huko ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia, ni wazi kwamba Mchina ni taifa kubwa sana lenye nguvu duniani. Maana sasa hivi ukiangalia 65% mpaka 70% ya bidhaa zote ulimwenguni kwa sasa, ni wazi kwamba bidhaa hizo zinatoka wapi? Zinatoka nchini China, kwa sababu ukiangalia Mchina ni mtu ambaye amepiga hatua sana duniani, na pia vile vile kushindana naye kwenye upande wa uchumi kwa sasa ni kazi ngumu sana, na kumkuta pale alipo kwa sasa ni kazi ngumu sana. Na kwa sababu Marekani naye sasa hivi amekuwa naye kidogo na changamoto nyingi, na pia vita vimekuwa vingi sana ulimwenguni ambao vinamgharimu sana. Lakini pia vile vile nadhani idadi ya watu wa Marekani ni wachache ndugu zangu, wako milioni 300 kama sikosei na 40 na kitu hivi, ni wachache sana. Sasa huwezi linganisha na watu ambao wako nchini China. China ina watu zaidi ya bilioni 1 na bilioni 1 na milioni 400. Bilioni 1.4, yani ina watu bilioni 1 na milioni 400. Umeona, hata watu milioni 400 ambao wanaongezeka hapo juu ni wengi kuliko wa Marekani wenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba isipokuwa kwamba China ni waoga katika vita. Ndio tunawasifia wana uchumi mkubwa, lakini Mchina katika vita ni waoga. Tangu aingie vitani kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, kama mnakumbuka mwaka 1949, kipindi hicho China inaongozwa na mtaalamu mmoja anaitwa Mao Zedong ama Mao Zedong, ambaye yeye aliamua kuingia vitani kumuondoa aliyekuwa kiongozi ambaye ni kibaraka wa China kipindi hicho, ambaye alikuwa anaungwa mkono na Uingereza kwa jumla pamoja na Marekani, namzungumzia Chiang Kai-shek. Kwa tangu mwaka 1949 China hajawahi kuingia vitani na taifa lolote ile dunia, hajawahi kuingia vitani. Kwa hiyo ni waoga. Ni wazuri ndio, wana teknolojia ndio, wana uchumi mkubwa, wana bajeti kubwa, lakini Mchina kwenye swala zima la vita ni muoga sana. Kwa hiyo ukiangalia issue ya Taiwan. Taiwan ni kisiwa, na kisiwa hicho kwa ni sehemu ya China kwa miaka mingi sana. Lakini sasa hivi wa Taiwan wao wanasema wao sio wa China. Asilimia kubwa ya wa Taiwan wanasema kwamba wao sio wa China, kwamba wao ni wa Taiwan. Kwa watabaki kuwa wa Taiwan. Lakini vile vile Kichina anasema kwamba Taiwan ni sehemu yake kwa muda mrefu sana. Yuko tayari kutumia nguvu yoyote ile. Yuko tayari kama ikiwezekana damu imwagike kabisa. Lakini sasa Mchina huyu amekuwa ni muoga, muoga sana kuchukua maamuzi. Kwa hiyo ndugu zangu wababa wa kivita, wana IBM Channel na wengine wote ambao mnatufuatilia, basi fahamuni ya kwamba mambo bado ni magumu. Fahamuni ya kwamba bado mambo ni magumu na dunia iko vitani. Hata huku unajua binadamu kwa asili anapenda vita, kama vile ambavyo tumekuwa tukiwaambia watu ya kwamba kwa asili binadamu ni mtu ambaye anapenda vita, na kama sio vita basi binadamu kwa asili ni mtu ambaye anapenda vurugu, anapenda ugomvi, ni mtata. Na ndio maana Waswahili wanakuambia kwamba binadamu ni mnyama. Waswahili wanakuambia, kuna baadhi ya Waswahili wanakuambia kabisa binadamu ni mnyama, kwa sababu ukiangalia na usitegemee kwamba eti wewe angalia Israeli, angalia kati ya Israeli na Palestina mpaka leo tunafahamu, lakini sababu zipo kadha wa kadha. Tunafahamu kwamba vita hivyo vya Israeli vimechangizwa pakubwa na misimamo ya kiimani, misimamo ya kidini, vimechangizwa pakubwa na ufadhili mkubwa wa Marekani, vimechangizwa pakubwa na umoja wa kimataifa, sababu umoja wa kimataifa ndio ulisimamia uanzishwaji wa taifa la Kiyahudi kwa mara ya kwanza kabisa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1947 ndo kwa mara ya kwanza taifa la Israeli likaanzishwa juu ya taifa lingine. Sasa hivi Palestina haipo, na mpango uliopo ni kwamba mpango wa Marekani sijui kama atafanikiwa, lakini sijui kama atafanikiwa, sababu damu ya mtu haiendi bure. Damu ya mtu huwa haijawahi kwenda bure hata siku moja, japo watu mara nyingi wanaidanganya. Sababu mpango uliopo wa Israeli na Marekani, mpango uliopo ni kuhakikisha basi kwamba wanaifuta Israeli, wanaifuta Palestina katika uso wa dunia, na wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Weka angalia ramani sasa hivi ya Palestina ilivyo. Angalia tu ramani ya Palestina hisi ilivyo. Imeweka sehemu kadogo sana. Lakini ni vita, vita mwanzo mwisho. Ni risasi mwanzo mwisho. Ni watu kuuawa mwanzo mwisho. Na ni hali ni mbaya, lakini nani anayefadhili vita hivyo? Utagundua ni Marekani, utagundua ni mabaadhi ya mataifa ya Kiarabu pia, utagundua pia ni Umoja wa Ulaya, ndio wafadhili wakubwa. Lakini mpaka je, ni kweli imeshindikana? Ni kweli imeshindikana kwamba eti Israeli na Palestina wameshindwa kukaa meza moja wakayazungumza wakayamaliza? Ni kweli imeshindikana au kuna watu wananufaika? Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba vita vina faida kubwa sana kwa baadhi ya watu. Vina faida kubwa sana kwa baadhi ya watu. Kuna watu wananufaika unapoona mahali fulani damu inamwagika, kuna watu wananufaika. Unapoona mahali fulani kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, kuna watu wananufaika. Unapoona mahali fulani vurugu haziishi, kasheshe haziishi, kuna watu wananufaika. Unapoona Kongo kuna waasi, kuna watu wananufaika kupitia waasi wa Kongo. Unapoona Afrika ya Kati kuna vurugu kule si Antibaraka Seleka, kuna watu wananufaika kupitia vurugu za Afrika ya Kati. Kwa hakunaga migogoro ambayo yani unapoona Ukraine sasa hivi kuna vurugu Ukraine. Mambo hayaendi tangu Disemba, tangu Februari 24 mwaka 2022 mpaka sasa hivi Ukraine hapakaliki, ni vurugu. Watu 50, 100, 150, 200, 50, 100, 150, 200, 300. Kila siku wanakufa wanajeshi. Kila siku wanakufa. Kila siku nyumba zinapigwa kiberiti za choma moto. Kila siku ni mizinga, ni makombora tu, kamikazi zimejaa. Yaani kila siku ni kamikazi zinapita angani kama wachawi. Hapo ni Ukraine hapo. Kila siku kamikaze zinapita angani kama wachawi. Ni kipigo cha mbwa koko kila siku. Kwa sababu gani? Vita mara nyingi huwa vina faida pia kwa watu wengine. Na Marekani yeye anauza silaha kupitia vita. Kwa sababu niwaambie siku moja, kwani lengo kubwa la mataifa makubwa kuunda silaha duniani nini? Lengo kubwa la mataifa makubwa kuunda silaha duniani ni nini? Unapoona silaha zinatengenezwa, unafikia naundiwa nani? Unapoona Marekani ndio taifa ambalo linaongoza Marekani kwa uuzaji wa silaha duniani, unafikiria na anaziuzia wapi? Yeah. Unapoona Uchina, unapoona silaha hizo ambazo zinaundwa, anaundiwa binadamu, sio wanyama. Silaha zote anaundiwa binadamu, sio wanyama. Na ndio maana ukiangalia nchini Marekani silaha zinauzwa madukani. Nchini Marekani silaha zinauzwa madukani. Kila mtu ananunua tu. Ndio maana Marekani haipiti siku watu watatu, wanne, watano hawajapiga risasi. Marekani haipiti siku watu 6, 7 chuma. Haipiti siku Marekani. Haipiti siku Marekani hujasikia chuma kimelia. Kwa ni chuma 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 chuma, kwa sababu Marekani ndo anaongoza kwa uuzaji wa silaha duniani. Sasa vita vina faida kubwa katika baadhi ya mataifa. Na mgogoro wa Ukraine huu na Urusi mpaka sasa hivi wamekubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, kwa sababu kila mtu anavimba, vita viendelee, moto unawaka, na mpaka sasa hivi 25% ya eneo lote la Ukraine lipo chini nani? Lipo chini ya Urusi. Umeona? Ukraine nguvu hana, ubavu hana. Wewe uwezi shinda vita, uwezi, yani wewe unaingia vita na jirani yako. Unaingia vita na jirani yako, alafu unategemea usaidiwe ndo umshinde jirani yako. Huwezi shinda vita kwa kutegemea msaada. Haya, naomba misaada nachelewa. Anaomba vifaru vinachukua miezi mitatu, miezi minne ndo vimfikie. Anaomba mifumo ya ulinzi inachukua miezi minne, mitano mpaka sita ndo imfikie. Anaomba risasi inachukua miezi mitatu, minne ndo imfikie. Anaomba pesa mpaka watu wakae ndo akupe. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba Zelensky hivi vita hawezi kushinda. Na sasa hivi ndo anajiandaa Zelensky, sasa hivi anajiandaa kwamba labda ajaribu nafasi yake ya mwisho kama je ataweza kushinda. Anajaribu, anajiandaa kama anajaribu nafasi yake ya mwisho kama je ataweza kushinda. Kwa sababu ameshapambana sana tangu mwaka jana, tangu tarehe 24 mwezi wa pili mpaka sasa hivi tunazungumza, wanajeshi wako wanakufa, wameisha. Watu wanajeshi zaidi ya 300,000 huko 400,000 wamekufa Ukraine. Zaidi ya wanajeshi 400,000 wamekufa nchini Ukraine. Uchumi umekufa wote, maeneo yake mengi yameshikwa.
Hali ni mbaya sana, hakuna namna. Na yeye kwa akili yake jinsi, kwa sababu ni kibaraka, sababu Zelensky ni kibaraka mtiifu, anaamini ya kwamba eti kwamba kupitia ati fimbo ya mbali haiui nyoka. Waisema wahenga, fimbo ya mbali haiui nyoka. Huwezi ua nyoka eti kwamba nyoka huyu hapa ukachukua fimbo kule ndio uje umpige wapi na wapi, ni ngumu. Sasa kosa analolifanya Zelensky, anaamini kwamba Marekani anaweza akaja akamsaidia mpaka mwisho, ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu. Hata wazungu wenyewe pia wamechoka, maana vita vimesababisha maandamano Ulaya kote, maandamano Ufaransa, Ujerumani, sijui Serbia huko, Austria, Ulaya kote ni maandamano. Kwa sababu gani? Vita vimesababisha uchumi kuyumba, kwa sababu Urusi ambaye yuko vitani ndo anayeongoza kwa ngano duniani. Urusi ambaye yuko vitani ndo anayeongoza kwa mafuta duniani. Urusi ambaye yuko vitani ndo anayeongoza kwa gesi duniani. Urusi ambaye yuko vitani ndo anayeongoza kwa nafaka duniani, kwa mbolea duniani. Sasa yeye yuko vitani, nyie huku mnaishije? Mtu ambaye mnamtegemea awape gesi, mnamtegemea mafuta, awape chakula.